Kwa Yanga.
Hapana shekhe, sisi sio ushindi mkubwa, na ndio maana mashabiki wametoka, hamna hata mmoja hapa aliyefurahia kwamba mechi imesha bila bila, ila tumemshukuru Mungu kwa sababu tumekwenda kwenye mchezo wa pili tukiwa na advantage sisi sasa. Lakini sisi mechi tulikuwa tunaimaliza hapa Dar es Salaam, tulikuwa tunamfunga huyu, tumecreate nafasi tatu, tungefunga magoli matatu au shekhe. Kwa hiyo huyu mtu tunamuweza, yaani ujumbe amini, sisi tunamuweza na tunaenda kumfunga kwake huyu.
Unazungumziaje majeraha yenu ambao leo hii yamekosekana? Inawezekana ingekuwa katika sehemu ya chachu kuweza kushinda.
Tunakiri kwamba wachezaji tuliowakosa leo ni key players kwenye timu yetu. Ni ukweli, hauna siasa. Ukimkosa Pacome, ukimkosa Aucho, ukimkosa Yao, hao ni key players kwenye timu, si ndio? Wamecheza michezo mingi msimu huu kwenye kikosi cha kwanza. Tumewakosa hao, lakini backup ambayo tuko nayo kwenye timu yetu ni backup iliyothibitisha ubora wa kimbinu ambao Gamondi iko nao, lakini ubora wa quality ya hao wachezaji. Leo ameanza pale shilingi sita, Jonas Mkude hajacheza muda mrefu, amekuja kwenye mechi kubwa leo na kaperform. Juu yake amecheza muda, wana muda mrefu hawacheza pamoja, lakini partnership yao, uzoefu wao umeweza kusaidia timu. Hatujaruhusu goli, lakini pia tulikuwa tuna create nafasi. Kwa hiyo hii ni jambo zuri kwetu sisi. Angalia mtu kama Dickson Job leo amecheza kulia, lakini hamna aliyemsumbua kule, sio Maseko, sio Masoko, hamna aliyepita kule. Dickson Job katulia pale. Kwa hiyo hawa watu ambao walicheza hizo nafasi ambazo hawa key players hawakuwepo, wameonyesha kwamba wana deserve kuwa Yanga na wana quality ya kuwa Yanga na wamedeliver 100%. Tumeweza kuondoka kwa Mkapa tukimwambia Mamelodi kwamba pande zetu huwezi kutamba, na ameamini leo hawezi kutamba kwa Mkapa Yanga tukiwepo kwenye ardhi hii. Sio huyu tu, aje yoyote Afrika hawezi kutamba Yanga tukiwepo hapo mahala.
Ali, Mamelodi ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana na watu wengi wa mpira, wachambuzi, wadau wanasema kwamba kwa rekodi zake za kupata matokeo chanya ugenini, Yanga hawezi kutoka.
Tena ugenini.
Ulikuwa unatarajia hili au ulikuwa unahamasisha tu wana Yanga?
Kaka, mimi toka naanza kufanya hamasa nawaambia wana Yanga huyu Mamelodi hawezi kutusumbua. Mimi nilikuwa naona ari ya wachezaji na hawa wachambuzi wametusaidia mno, nikwambie. Kitendo cha kuwa downgrade wachezaji wetu kiliwaongezea sana motisha, wakaamini wanakuja kupambana na wamepambana. Yaani ni Mungu tu amewanusuru, hawa tungeondoka na ushindi leo, ili kesho tusikize vipindi vya michezo vizuri. Yaani tungeondoka na ushindi leo, kesho tungesikia vipindi vya michezo vikianza kutuchambua. Unajua mpira, unajua nini, lakini Mungu kawasaidia.
Mpira unadunda.
Umetoka pacha leo. Tunakwenda siko Madiba. Tunzeni maneno ndugu zangu, tunakwenda kwa Madiba Yanga. Tutarudi nchi hii kwa heshima. Sio na wasiwasi.
Ali, ni mapema sana kusema kwamba majeruhi kwa Madiba watakuwepo,
Mipango yetu kama kawaida, hatutaki nyinyi muijue. Tunakwenda kwa Madiba, tutakutana nao kule. Tulieni. Nyie tulieni.
kwa sababu inaonekana leo watu wengi walivyoona kikosi walikuwa surprise sana kuweza kuona wachezaji wao muhimu sana, lakini mwisho wa siku mpira ambao ulikuja kupigwa, pongezi kubwa sana kwa Gamondi. Labda ilikuwa ni mpango mkakati kutokana labda na uongozi wa Yanga,
Ulikuwa ni mpango mkakati, yes, kucheza mind game kwenye mechi hii. Nimetoka kuambia wenzenu hapa, ziko factor kama tatu ambazo sisi tumeziangalia. Number 1, unapoanza kutoa habari kwamba tunamkosa Aucho, tunamkosa Pacome, tunamkosa Yao, unatengeneza pressure kwa mashabiki. Mashabiki wanaongeza pressure, wanaongeza pressure kwa wachezaji ambao wangepewa nafasi ya kucheza. Lakini number 2, unakwenda kumwalert mpinzani wako. A week before unamwambia bwana Pacome achezi, Aucho achezi, unamualert hata kama na mbinu zake anaweza kuadjust kidogo akaja tofauti. Kwa hiyo sisi tujitahidi kabisa kulinda kambi yetu, habari zote zisitoke zile ambazo nyie mnazihitaji. Tukawa tunawavuruga vuruga tu. Tunawavuruga vuruga tu. Tumelinda wachezaji wetu ambao walikuwa hawaamini kama watapewa nafasi, wamepewa nafasi, wameingia kama surprise leo na wamedeliver 100%. Mbungi imepigwa na wameonyesha uwezo wao.
ile kutoa kwa mashabiki mzunguko bure kwenu nyie imelipa.
Yeah. Imetulipa kwa 100%. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana mashabiki wa Young Africans ambao leo wamekuja Benjamin Mkapa. Mmeona leo mechi ni saa 3 kamili usiku, lakini saa 4 asubuhi wana Yanga walishaanza kuingia Benjamin Mkapa. Hawa watu wamekuja leo kuisaidia timu yao, wamekuja kuipush timu yao tupate matokeo mazuri. Mimi ukiniuliza nani ni man of the match leo, nitakwambia ni mashabiki wetu. Wameingia kwa tabu sana hapo getini, wamesukumana, lakini hawakukata tamaa. Wakasema sisi tunakwenda kuisupport timu yetu, tunakwenda kuisupport Yanga yetu ifanye vizuri. Wamekuja wameshangilia vizuri, riziki haikuwa upande wetu, tumetengeneza nafasi hatukuweza kufunga, tunahamishia nguvu nyumbani kwao. Kwa hiyo wana Yanga leo wamejitahidi sana wallahi.
Wale ambao waliwabeza kuhusiana na kwamba bure bure bure, unawaambiaje?
Wamehamisha goli sasa. Mwanzo ilikuwa Mamelodi, Yanga ni mbingu na ardhi.
Yanga hawezi kumzuia Mamelodi. Tumemzuia, amehamisha goli sasa. Mjadala ni bure. Endeleeni kuchambua. Sisi tunakwenda kwa Madiba.
Ali Peter Shalulile yule aliyekuwa anapewa sifa ni huyu ambao ulimuona.
Tutakutana nao hapa. Mimi wallahi nimemuona muda anatoka. Tena wakati anatangaza yule mtangazaji. Mamelodi anamtoa sio Peter, ndo nikasimama, ndo yule Shalulile kumbe. Kumbe ni mtu wa kawaida tu kabaka rafiki yangu. Mtu wa kawaida tu. Oh, umeona? Mtu wa kawaida tu yule Shalulile. Mtu wa kawaida shaka sana. Tunaona kwa Madiba kuruka naye yule.
Maandalizi kwa mashabiki kuelekea South Africa unawaambiaje?
Maandalizi, safari ya basi inaondoka Jumatatu alfajiri, timu inaondoka Jumanne na ni tarehe 2 ndio timu itaondoka. Mechi ni tarehe 5 inshallah. Kwa hiyo kuna watu hapa namna mbili, kuna watu ambao wanaondoka kwa ndege na watu ambao wanaondoka kwa mabasi. Na mimi niwaombe wana Yanga, kama mtu amejaliwa riziki ya kwenda kwa Madiba kwa basi afanye hivyo. Tunaendelea kuwahitaji sana mashabiki wetu pia kwenye uwanja wa ugenini. Tuendeni tukawaonyeshe kwamba hii Yanga ni kubwa na inaweza kufanya vizuri kwenye uwanja wowote ule barani Afrika. Asanteni.
Shukrani.
Mimi Shauri anatoka muda wa kutoka namuona, ndo Shauri ile kumbe ndo huyu. Tana Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumwona dakika zote Shalulile.
Mimi una muda anatoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndo ndo huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo ni poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote aje.
Yoyote yule shehe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
Nani sasa mwingine?
Si kuna Asek sio na Mwarabu gani sio. Maana sisi kizingiti ni hiki tu shehe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Tana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shehe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mchezo. Mikakati hatuwezi kuambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi ya marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Pia mashabiki.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka? Yes. Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika msifanye bure tena Yanga?
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa semaji.
Shekhe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa.
Waondoke kwenye bure.
Kudadadeki. Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa hiyo mada tena sio Mamelodi itamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tu siku ya mua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini mashabiki?
Nishawaambia shehe. Bwana, asanteni.
Ali.